Nakusalimu kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Kwa maana Jumapili iliyopita ya tarehe 18 kama sikosei, tumekuwa na ibada nzuri ya baraka yenye ushindi tele. Tulimuona Mungu akituhudumia kwa viwango vya juu. Tulimuona Mungu akitupeleka viwango vingine. Tuliona nguvu ya kuomba ikitushukia, maana kuomba unahitaji nguvu. Kama una nguvu huwezi kuomba. Kwa tuliona nguvu ya kuomba imetushukia. Hata wasiojua kuomba waliomba. Kila mmoja aliliitia jina la Bwana. Na naamini kwa maombi yale na dua hizi ambazo zinaendelea, tutashinda. Tutashinda. Jumapili ya jana, yani ya hii iliyopita ya wiki hii, watu walikuwepo na nilikumbusha kwamba 90% ya watu wote mliofika hapa au ambao mmewahi kufika kwa chifu, kwa mzee wa upako, katika maisha yangu nimewahi kukuonyesha Mungu. Katika maisha yangu nimewaonyesha Watanzania Mungu yupo na ana nguvu na ana upendo. Namalizia ujana wangu nikimtumikia Mungu na kutumikia kanisa, kwa maana mwili wa Kristo. Namaliza ujana wangu nikimtumikia Mungu wa Tanzania na kanisa. Na mimi maelfu ya watu kupitia maisha yangu haya, maombi yangu haya, umewahi kuona Mungu. Umewahi kuona Mungu anayeponya, Mungu anayefariji wenye huzuni. Umewahi kuona Mungu anayebariki kazi ya mikono ya wengi. Mungu anayefukuza mikosi, nuksi na balaa. Umewahi kuona. Umewahi kuona Mungu kupitia maombi haya na mkono huu na wito wangu huu, Mungu akiwainua wanyonge toka jahani na kuwaketisha pamoja na wakuu. Leo hata wapanda bodaboda wanasukuma renji Dar es Salaam hapa. Watu ambao hata bodaboda walikuwa hawezi, hela kulipia bodaboda hawana, leo wanasukuma renji. Leo wanasukuma Crown. Wapangaji leo wengi wana nyumba zao baada ya Mungu kumtumia mzee wa upako kwa dua zake, sala zake na mafundisho yake. Wengi leo wamekuwa, wamejengeka, wamepata confidence ya kuikabili dunia na changamoto zake. Wanawake walionyang'anywa heshima yao kwa maana ya kutokuzaa leo wana watoto. Vijana wenye taaluma nyingi ambao walikuwa wamesoma lakini wako barabarani, kwa dua na sala za mzee wa upako leo wana kazi, wana uwezo, wana akili yenye afya, wana moyo mkuu wa ushujaa. Utukufu na sifa namrudishia Mungu aliyetujalia makalama na vipawa hivi. Kwa wakati mwingine sitaki sana kujieleza sana sababu nitakuwa narudia rudia. Nilikuwa najieleza mwanzo maana wengi mlikuwa mnifahamu. Kisa wengi mnanifahamu. Na wengine mmeshasali kwenye kanisa langu. Wengine niishawaponya magonjwa yenu. Sisemi Mungu anaponya, Mungu anaponya ni uchanga. Mungu alisema mtapona nyinyi, nyinyi ndio mtaponya. Wengine mlikuwa na ukimwi nikawaombea mmepona. Wengine ukimwi ulikuwa nao tukaustopisha. Virusi wakawa waongezeki, bali CD4 mpo. Wengi wengi. Kazi ya mzee upako kwa Watanzania i wazi kama mchanga wa bahari.
Kwa hiyo nasema haya kwa maana tunaelekea mwishoni mwa mwezi wa kumi huu, tunakwenda mwezi wa 11. Operation maalum ya kuombea maisha yako, neema za Mungu Baba ziwe na wewe, kujenga msingi wa haya ambayo tunayaendea. Ndio kwa kusema hivyo, sikiliza kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 11, Musa anasema ninaohubiri leo ninyi ambao mmeona Mungu. Mmeona Mungu mambo aliyomtenda mfalme wa Misri Farao. Mmeona Mungu alivyookoa na bahari ya Shamu. Mmeona Mungu alivyowalisha mana jangwani. Mmeona Mungu ambao miamba ilitoa maji. Kumbukumbu 11, Kumbukumbu ya Torati, kwenye Torati Musa anasema mmeona Mungu katika mambo kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Ilikuwa ni kazi ya Moses kuwaonyesha Wayahudi Mungu. Na mimi nasema ukishamuona Mungu kama ambavyo ulimuona Mungu, ukishamuona Mungu, kazi ni kumtafuta. Kazi inayofuata ni kumtafuta. Kazi yangu mimi inayofuata ni kukufundisha wewe namna ya kumtafuta Mungu. Maandiko yanasema ili kazi ya huduma itendeki, ili watu wakue, wafikie kiwango kuwa kama Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu ni matamanio ya Mungu Baba, mtu upate kukua. Mtu upate kukua. Ndiyo Bwana. Kwa hiyo kazi inayofuata ni kukufundisha wewe namna ya kumtafuta Mungu na kuishi naye. Maana utakuwa ni mtu wa ajabu sana ukiishi unachokiamini. Ukiishi unachokiamini. Au unachokiamini na utaki kusaidia, huna uhusiano nacho. Nataka sasa uwe na ushirika na Mungu. Ujifunze kuzungumza na Mungu we mwenyewe. Maana maombi, dua, sala ndio. Kwa lugha nyingine vinaitwa ni mawasiliano ya Mungu na wanadamu. Kwenye maombi ndio Mungu anasema na watu. Wakati wanaabudu, kitabu cha Wakorintho cha Matendo ya Mitume 11, wakiwa wanaabudu mitume, Mungu akawaambia nitengeeni Barnaba na Saulo. Matendo ya Mitume 11 ukisoma na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa kujenga msingi wa maombi, operation maalum ya neema, operation ya neema, operation ambayo kwayo Mungu ataachilia neema. Tena nilisema jana Jumapili, yani Jumapili iliyopita, naona neema juu ya maisha ya watu wengi. Neema naona inakwenda kuachiliwa hapa Ubungo Riverside kwa mzee wa upako. Neema nyingi Mungu anakwenda kuachilia. Neema nyingi. Neema nyingi. Hata kama mimi hamniamini, Yesu alisema mziamini zile kazi. Kama mimi mniamini, amini yale mambo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yako. Kama sio kwako, kwa jirani yako. Kama sio kwa jirani yako, kwa mtu wa ukoo wako. Mengi, mengi, mengi hayaelezeki. Kwa sababu Mungu alisema anawapenda watu wake. Mungu anawajali. Na anataka ahusike, ashughulike na mambo ambayo unapitia au utapitia. Operation hiyo ya neema, ya maombi ya neema, operation hiyo ya maombi ya neema ambayo nitaiongoza mwenyewe na watumishi wa Mungu wengine. Ninaona baraka zinatuijilia. Naona aliyoliwa na palale na nzige na madumadu inakwenda kurudishwa. Miaka ya hasara inakwenda kukoma. Machozi ya wengi yatafutwa. Umelia sana, sasa yatosha. Bwana Mungu wa Israeli anaijilia Sayuni, anaujilia ulisi wa watumishi wake, ulisi wa mababa Sayuni. Bwana anarejea tena Yerusalemu, kuiondolea ukiwa Yerusalemu na kuirudishia Yerusalemu heshima iliyokuwa nayo kwanza. Operesheni ya maombi ya neema itaachiliwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Bwana Yesu atukuzwe sana sana.
Yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, chuma cha reli.
Yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu yanakwenda kurudishwa katika jina la Yesu aliye hai. Yeah.
Chief Mwantembe Anthony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, mwasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wapo juu kiafya.
Lakini nilimwamini Mungu. Alitokea dada mmoja akanielekeza niangalie kwenye TV ili niweze kuja kuingia hapa. Toka nilivyoingia mwezi wa 5 katika kanisa hili sijawahi kuwekewa tena drip.
Wenye magari haya, wenye nyumba sawa, waliokuwa wagumba wamezaa.
Sita, sijawahi kupata mtoto. Nilipofika hapa, mzee wa upako ulinipa tu mkono hapo kwenye mlango, ukaniambia unaenda kuzaa na mtoto wa kwanza atakuwa wa kike.
Kila wiki, kila saa, shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako. Mzee wa upako Anthony Lusekelo huendesha ibada za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Lakini pia siku ya Jumamosi, mzee wa upako anatoa huduma ya ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana ili kupata maelekezo ya viwango vya kufunguliwa. Usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali. Mzee wa upako, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Karibu ukutane na mtu huyu wa Mungu na matatizo yako yatakuwa historia, kama ilivyokuwa kwa wengi miaka nenda miaka rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utapanda magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda, au unaweza kuuliza mtu yoyote kwa mzee wa upako na atakuelekeza. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba. Mzee wa upako, Chief Mwantembe.
Kwa kujenga msingi, najenga msingi katika neno hili. Hadithi ndefu, nisikilize. Hapo mwanzo kulikuwako neno, sio uchawi, neno. Sio shetani, neno. Shetani na uchawi ni uvamizi tu wa Ibilisi, lakini mwanzo ilikuwepo neno, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo. Mambo mengi kwa Yesu yatafanyika. Mambo mengi kupitia maombi, dua na sala yanakwenda kufanyika. Nimesema Jumapili hii ya wiki hii iliyopita, nimesema kwenye mimbari mbele ya watoto wangu wa kiroho na wa kimwili kwamba kamwe siwezi kudanganya watu wanaoniamini. Kama jambo lipo lipo tu. Mimi ni Chifu Mwasanduwe. Miongoni mwa miko ya machifu ni kudanganya watu wake anaowaongoza. Anakuwa amekiuka miko. Chifu kazi yake ni kulinda watu wake dhidi ya wachawi na uchawi, dhidi ya maadui wa jamii husika. Ndio chifu kazi yake ni kusimamia mila. Tena mimi ni chifu wa Wanyakyusa. Miongoni mwa sifa kuu ya Wanyakyusa ni kuto kusema uongo kamwe. Kama kuna dhambi ambayo Mnyakyusa ameishinda ni uongo. Kitu ambacho kinatesa Wanyakyusa ni kiburi basi. Lakini uongo ni kitu ambacho hautakuta Mnyakyusa anasema uongo. Ukiona Mnyakyusa anasema uongo, basi amechanganya damu na makabila mengine, sio Mnyakyusa moja kwa moja. Wanaogopa uongo kweli kweli, maana uongo ni shetani kabisa. Ndio kudanganya watu, na hasa wanaokuamini, wanaokutegemea kwamba wewe ni baba mchungaji, wewe ni mtumishi wa Mungu, afu wewe unapanga njama kutengeneza maunabii ya uongo uongo, maunabii ya kutungatunga, maunabii ya kisaikolojia. Na manabii wengi wa uongo ninawalinda tu, lakini siku zenu zimehesabiwa. Siwalindi mimi, lakini mnajua kwamba mnatoa maunabii ya uongo, lakini siku zenu zimehesabiwa. Hata kama mimi natuhumiwa Kwamba ndio mzee mpaka naye nabii wa uongo. Ah, bwana akutokana na chaguo tu. Nabii wa uongo mimi nimetabiri wapi bwana? Lakini nimesema tuendako mambo kwamba nimenunua gari WW X5 kwetu, kwanza ilikuwa ushuhuda. Hata sasa hivi vijana wangu wengi wana magari, wana nyumba, wamejenga, wana magari, wana makampuni makubwa. Lakini tuendako kuwa na gari haitakuwa ushuhuda, itakuwa ni maisha yetu. Wana wa GRC, watoto wa Chifu Mwansanduwe Mantembe, kuwa na Crown New Model haitakuwa ushuhuda tena, itakuwa ni maisha yetu. Kuwa na kiwanda kikubwa cha matunda kinasindika nyanya kule kwetu Dabaga haitakuwa ushuhuda, maana hayo ndio maisha ambayo Mungu ametupangia. Kuwa na zile mnasema apartment 6 7 za kupangisha haitakuwa ushuhuda. Hayo ndio maisha ambayo mtaishi, ambayo Mungu ametupangia. Ndiyo kwenda Marekani, kwenda China, kwenda Japani kusoma, au umeajiriwa Japani, haitakuwa ushuhuda, maana itakuwa sasa kila wakati watu watatoka kama tai, watainuliwa kama tai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndiyo, ndiyo. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halitaweza. Yohana mlango kwanza 5, nuru itang'aa na giza halitaweza. Nuru itang'aa na giza halitaweza. Nuru itang'aa na giza halitaweza. Giza ni mashetani, giza ni maroho ya kutokuamini Mungu. Anasema kwa sababu ya ujinga na kutokuamini kwao, akili zao zenye ujinga zikatiwa giza, ili wasiruzukiwe nuru ya uzima. Kutokuamini huleta giza, anasema Paulo kitabu cha Efeso. Kitendo cha kutokuamini huleta giza, na giza na ujinga hutembea pamoja, na kisha watu hawa hugeuka kuwa watumishi wa shetani. Anasema giza halitaweza. Tunajua tuna vita kati ya watumishi wa Mungu na watumishi wa nguvu za giza, watumishi wa Mungu na maajenti wa shetani. Tuna vita vikali, lakini kamwe giza halitashinda, halitashinda. Ndiyo, maana Mungu atainua watu wake, Biblia inasema, aliyewatuma mwenyewe kwa jina lake. Kuna watu Mungu atawainua, atawatuma kwetu kwa jina lake, watuongoze kwa malisho mema katika miaka hii na siku za kumalizia. Watu ambao watakuja na ushuhuda, wataishuhudia ile nuru wataushuhudia ule uwezo, ndiyo, na watu wengi wataamini, maana ishara zitaambatana na maneno ya watu wa Mungu. Ishara zitaambatana na maneno ya watu wa Mungu. Ninaposema tunafunga mwaka 2021, ishara zitaambatana na maombi haya. Haya maombi ambayo tumeanza, hii ni mwezi wa tangu wa 8, kila mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi na maombi maalum, ishara zitaambatana. Maombi yale ya mwezi wa 9, watu wengi wameajiriwa, watu wengi wamebarikiwa, tena ajira sio vimeo, watu wengi wamepona. Ndio, kwa ishara hizi zitajaa GRC kwa chifu, ishara zitajaa kwa mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo. Ndio, ushuhuda, shuhuda zitajaa na watu wengi watakapoona zile ishara, ile miujiza, ule uponyaji, kama imani yao haitatindika juu ya Mungu. Kamwe imani yao haitatindika juu ya Mungu. Ndiyo, inakuja nuru halisi. Uhalisia wa Mungu Baba utatembea na sisi. Uhalisia wa Mungu Baba utatembea na sisi. Maana watu wengi wanafikiri Mungu ni jambo nazaria tu, lakini tazama, uhalisia wa Injili utatembea na sisi. Uhalisia wa maombi utatembea na sisi.
Manake mioyo mingi ambayo imeumizwa dunia inakwenda kuponywa. Mioyo mingi ambayo haina matumaini inakwenda kupata matumaini. Watu wale ambao wamevunjika moyo, wamekata tamaa kwa mapito wanayopitia, uhalisia wa sala, dua na maombi utaambatana na wao. Sikiliza hapa pia, miaka ya utumishi inasema. Ndio maana chifu mzee wa upako nasema kwako unanitazama katika Instagram, YouTube, unasikiliza kule Times FM, pengine Channel 10. Nasema kwa ujasiri, kwa maana kwa miaka 40 sasa inakaribia, nimeona Mungu akinitumia, nimeona Mungu nikimwita naitika, nimeona Mungu akiinua wengi, akiwapa wengi mahali ambako hakuna amani, amani imepatikana. Mahali ambako kuna matumaini, matumaini yamepatikana. Sikatai, wako wanaobeza, ni kawaida, ndio dunia. Wako wanaong'onga, ni kawaida, ndio dunia. Wako wanaosema ni kawaida, ndio dunia. Lakini wako wanaopona, wako wanaofunguliwa, wako wanaomuona Mungu. Maana kama Yesu mwenyewe ulimkataa hata ukamsulubisha, Yesu mwenyewe aling'ong'wa, mimi ni nani? Mungu mwenyewe, kuna watu waamini Mungu, wanaamini akili zao. Mimi ni nani? Nasema uhalisia wa Mungu utaambatana na sisi na wewe, naam, hata ukamilifu wa dahari.
Yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, chuma cha reli.
Walioliwa na palale na nzige na madumadu yanakwenda kurudishwa katika jina la Yesu aliye hai. Yeah.
Chief Mwantembe Anthony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, mwasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wapo juu kiafya.
Lakini nilimwamini Mungu. Alitokea dada mmoja akanielekeza niangalie kwenye TV ili niweze kuja kuingia hapa. Toka nilivyoingia mwezi wa 5 katika kanisa hili sijawahi kuwekewa tena drip.
Wenye magari haya, wenye nyumba sawa, waliokuwa wagumba wamezaa.
Sita, sijawahi kupata mtoto. Nilipofika hapa mzee wa upako ulinipa tu mkono hapo kwenye mlango, ukaniambia unaenda kuzaa na mtoto wa kwanza atakuwa wa kike.
Kila wiki, kila saa, shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako. Mzee wa upako Anthony Lusekelo huendesha ibada za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Lakini pia siku ya Jumamosi, mzee wa upako anatoa huduma ya ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana ili kupata maelekezo ya viwango vya kufunguliwa. Usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali. Mzee wa upako, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Karibu ukutane na mtu huyu wa Mungu na matatizo yako yatakuwa historia, kama ilivyokuwa kwa wengi miaka nenda miaka rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utapanda magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda, au unaweza kuuliza mtu yoyote kwa mzee wa upako na atakuelekeza. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba. Mzee wa upako, Chief Mwantembe.
Yohana wa kwanza 10. Alikuwako ulimwenguni, yani Yesu. Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, nani? Yesu. Wala ulimwengu haukumtambua. Biblia inasema Yohana kwanza 10. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu uliumbwa, na kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, lakini ulimwengu haumkumtambua. Ulimwengu haukumtambua Yesu. Hata leo kuna watu Yesu hawamtambui. Wanatambua dini zao, lakini Yesu hawamtambui. Wameshika dini zao, lakini Yesu hajamshika. Kwenye dini umeshika dini kweli kweli, lakini Yesu hujamshika. Ndiyo, umekuwa mwaminifu sana kwenye dini, lakini sio kwa Mungu.
Kuna watu wanaogopa dini kuliko Mungu. Yesu akasema, kama mimi niliye mti mbichi wamenivunja, nyinyi miti mikavu itakuwaje? Oh, mtabezwa. Oh, mtang'ong'wa. Oh, mtazingiziwa. Oh, mtakuwa tukataliwa. Mtakuwa ni watu wa kuvunjiwa heshima kwa ajili ya jina langu. Yohana 1:10 nasema Yesu alikuja duniani lakini ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea. Alikuja kwao hao waliotumwa. Kuna watu Yesu hawakumpokea. Kama ambavyo wewe hutaki kupokea maombi, uko tayari kuchukua ilizi, uko tayari kutambika, uko tayari kutoa sadaka ya kuku kwenye ushirikina, uko tayari kutoa kondoo kwenye ushirikina, uko tayari kufanya mambo yote mabaya, lakini uko tayari kumpa Yesu, kumpa Mungu nafasi katika maisha yako. Yazuru nini? Bora injili inahubiriwa. Bali wote waliompokea kama mzee wa upako aliwapa uwezo. Bali wote waliompokea kama mimi chifu hapa, nimeisalimisha kwa Yesu. Kupitia Yesu nimepata uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wa kufanyika watoto wa Mungu. Jamani, watoto wa Mungu. Ni furaha iliyoje kuwa mtoto wa Mungu kupitia Yesu. Unakuwa mtoto wa Mungu kupitia Yesu. Yo yo yo, fikiria unaitwa mtoto wa Bill Gates. Huyu bwana mtoto wa Bill Gates. Unapata uwezo wa kuwa mtoto wa Bill Gates, tajiri mkubwa wa Marekani. Unakuwa mtoto, unapata uwezo wa kuwa mtoto wa rais wa Amerika au rais wa China. Mtoto unapata uwezo wa kuwa mtoto mmoja wa bilionia moja duniani. Ungesikia furaha. Hasa fikia furaha zaidi, umekuwa mtoto wa Mungu. Na mali ya baba ndiyo mali ya watoto wake. Hali ya baba ndiyo hali ya watoto wake. Nyoka uzaa nyoka. Kama umezaliwa na Mungu Baba, una haki ya kupata urithi. Anasema Paulo kitabu cha Matendo ya Mitume 21, na wachini na waacha katika neno la Mungu ambao unaweza kuwapa urithi na hao waaminio. Neno la Mungu lina uwezo wa kuwapa urithi nyinyi pamoja nao nao amini. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watu wa Mungu, ndio wale wenye imani. Wale wake wa kumpokea, waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watu wa Mungu, ndio wale wenye imani. Wenye imani juu ya jina lake. Aliwapa uwezo kwa watoto wa Mungu, ndio wale wenye imani juu ya jina lake. Wale wenye imani. Imani ni nguvu ya kung'oa milima. Kwake aaminie hakuna kisichowezekana. Kwa imani walimiliki, maandiko yanasema. Kwa imani walivuka mto Jordan kana kwamba wanavuka katika nchi kavu. Kwa imani walishinda milki za wafalme. Waliwapa uwezo ndio wale waliamini jina lake. Jina lake. Naye neno alifanyika kwetu, anakaa kwetu. Anakaa kwetu huyu neno. Yesu anakaa kwetu. Nasi tunauona utukufu wake. Tunauona utukufu wake. Akitupa nguvu ya kuomba, nguvu ya kuhubiri, nguvu ya kushinda dhambi na uovu, nguvu ya mizani siku iliyopita. Anatupa hekima na akili ya kukabili changamoto za dunia. Anatupa hekima na akili ya kutawala mazingira yetu. Anatupa nguvu ya kukanyaga nguvu zote za ibilisi, majini, pepo majini, jini mauti, jini mauti, jini subiani, jini makata, urozi na mikota, na kila aina ya mizimu na vifungo vya kuzimu na vifungo vya shetani, na uwezo wa kukatakata minyororo na mikatale ya yule muovu.
yule muovu. Tunaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wanapata afya, maana Yesu anakaa kwetu na sisi tunauona utukufu wake, tunaona utukufu wake. Afya zetu zinaimarika mwaka hadi mwaka. Yamekuja magonjwa ya korona hapa, yametupiga, lakini hayajatumaliza wote, tuko tuliosalia, maana Mungu bado anaipenda jamii yetu. Na waliolala naombea dua, Mungu arehemu, wapumzike kwa amani. Ndiyo amekaa kwetu Masia, nasi tunauona Yesu ni kama mwana pekee wa Mungu. Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Sisi wote ni watu wa Mungu, lakini Yesu ana upekee wake, maana yeye alizaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuzaliwa kama mimi na wewe, hakuzaliwa kama Musa na Elia, hakuzaliwa kama mitume mingine na manabii wengine wote wakati wake. Yeye alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mariamu alichukua mimba kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Ni mwana pekee wa Mungu Baba, Yesu Kristo. Amejaa neema Yesu, maandiko yanasema 11 Yohana. Amejaa neema, ambayo neema hiyo ndio nakwenda kuiombea tukielekea mwezi huu wa 10 mwishoni tarehe 31, tutakwenda mpaka tarehe 4 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 11. Neema, maisha yetu yajae neema, maana mwalimu wetu amejaa neema, amejaa mafuta ya kafara ya Roho Mtakatifu, amejaa ustahimilivu, ustahilifu, yani ana uwezo wa kuwastahilisha wasiostahili. Amejaa neema, tena amejaa neema na kweli. Anashuhudiwa Yesu huyu na mitume na manabii, wananena habari zake kwamba yeye ndiye ajaye, huyu ndiye ajaye huyu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tunakwenda kupokea neema. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tunakwenda kupokea neema. Binti yangu, unakwenda kupokea neema, neema ya kuomba. Mabinti wengi leo wanalia, miaka inakwenda wajaolewa. Bwana akupe neema. 2022 sipite, uwe na nyumba yako mwenyewe. Wasomi wengi leo hawana ajira. Mungu akupe neema, upate ajira au upate nguvu ya kujiajiri mwenyewe. Akupe neema ya kuwa mbunifu wa miradi mbalimbali, na ukibuni miradi, Mungu Baba akubariki. Bariki kazi ya mikono yako. Neema inakwenda kuachiliwa juu yetu, maana Bwana Yesu Kristo amejaa neema. Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema imekuja kwa mkono wa Kristo Yesu. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zinatuijilia kwa Yesu Kristo kupitia maombi, dua na sala. Yeye pekee mwalimu ndio aliona utukufu wa Mungu, na maisha yetu yatajaa ushuhuda kama maisha ya Yohana Mbatizaji. Ndio maana tunasema mikono inakwenda kupinduliwa. Mahali pa mkono wa Manase unakaa mkono wa Efraimu, na mahali pa mkono wa Efraimu unakaa mkono wa Manase. Nitaharibu kila chenye kukutesa kwa neema ya Mungu. Tutavunja kila chenye kuharibu maisha yako. Tateketeza kila pando asilopanda Baba, kama ukiamini. Niwatakie, zani hii itakuwa ni kama wiki ya mwisho ya mwezi huu wa 10, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Niwatakie wiki njema sana ya baraka, na msisahau kwa maombi yetu yataanza tarehe 4, sio ya wiki hii, ili wiki ijayo. Tarehe 4, 5, 6, 7, mzee wa upako nitatiririsha maombi, nitatiririsha maombi kama mabomu ya maangamizi dhidi ya ufalme wa giza. Maombi yatashushwa kama silaha za maangamizi dhidi ya ufalme wa giza, na kila pando asilopanda Baba litang'oka, na kila azuiaye na kuchelewesha atakemewa. Kutakuwa kuna atakayezuia wala kuchelewesha. Mimi ndiyo mzee wa upako, Transformer. Mimi. Mimi ndio mzee wa upako, na nitagawa maji ya upako ambayo nimeyaombea neema. Neema. Kila atakayetumia atapata neema. Kama iishivyo roho yangu utapata neema. Kama iishivyo roho yangu utapata neema. Nitaombea mafuta ya upako, kila atakayetumia kama iishivyo roho yangu, na Mungu aliyenitunza tangu tangu hata, utapata neema. Ninachokuomba unisaidie ni kuamini tu. Kuamini tu basi. Ukifanya hivyo mambo bam bam, katika jina la Yesu.
Yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, chuma cha reli.
Walioliwa na palale na nzige na madumadu yanakwenda kurudishwa katika jina la Yesu aliye hai. Yeah.
Chief Mwantembe Anthony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, mwasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wapo juu kiafya.
Lakini nilimwamini Mungu. Alitokea dada mmoja akanielekeza niangalie kwenye TV ili niweze kuja kuingia hapa. Toka nilivyoingia mwezi wa 5 katika kanisa hili sijawahi kuwekewa tena drip.
Wenye magari haya, wenye nyumba sawa, waliokuwa wagumba wamezaa.
Sita, sijawahi kupata mtoto. Nilipofika hapa mzee wa upako ulinipa tu mkono hapo kwenye mlango, ukaniambia unaenda kuzaa na mtoto wa kwanza atakuwa wa kike.
Kila wiki, kila saa, shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako. Mzee wa upako Anthony Lusekelo huendesha ibada za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Lakini pia siku ya Jumamosi, mzee wa upako anatoa huduma ya ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana ili kupata maelekezo ya viwango vya kufunguliwa. Usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali. Mzee wa upako, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Karibu ukutane na mtu huyu wa Mungu na matatizo yako yatakuwa historia, kama ilivyokuwa kwa wengi miaka nenda miaka rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utapanda magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda, au unaweza kuuliza mtu yoyote kwa mzee wa upako na atakuelekeza. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba. Mzee wa upako, Chief Mwantembe.
Kwa hiyo nimalize kusema niwatakie wakati mwingine wote mwema. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu abariki nchi yetu, Mungu abariki Tanzania yetu, Mungu ambariki rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mungu ambariki waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa, Mungu ambariki makamu wa rais Philemon Mpango, Mungu ambariki spika wa bunge Job Ndugai, Mungu ambariki jaji mkuu Mheshimiwa Ibrahim. Mungu abariki vyombo vya ulinzi na usalama, majeshi yetu yabarikiwe. Mungu abariki wakulima wetu wanaolima pamba, korosho, mahindi, maharage, vitunguu. Mungu abariki wafanyabiashara wetu wa Tanzania, wenye maviwanda, wasafirishaji wa bidhaa mikoani na nje ya Tanzania. Mungu abariki. Mungu abariki vijana wetu wanaosoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dodoma, wanaosoma nje ya Tanzania, Norway, Sweden, Canada, China, Japani, India, kote kule. Mungu awabariki, waongeze maarifa, warudi waje tumikie nchi yetu, na kisha taifa letu miaka mingi ijayo ije kuwa miongoni mwa mataifa bora kiuchumi, ndio kiteknolojia, ndio mfano wa kuigwa katika mambo ya demokrasia na siasa, iwe Tanzania. Kwa Mungu abariki taifa letu. Mungu aondolee machungu wenye kuteswa na wenye maumivu. Mungu aondolee tabu na masumbuko walio wengi. Mungu akulinde, akubariki. Usikate tamaa unayenisikiliza, wala usivunjike moyo. Mungu yupo, atakusaidia. Usiamanike, hii ni dunia. Ukiamanika, yakikuta kukuta, ukiamanika utaharibu zaidi.
Utaharibikiwa zaidi. Kwa hiyo usiamanike. Yakija kuta kuta dunia, yakikupata dunia, usiamanike. Piga moyo konde, mwamini Mungu atakusaidia. Unawaombea wote baraka tele, furaha na amani. Kila mmoja awe mwaminifu kwa mwingine. Msidanganyane, msidanganye watu, hasa nyinyi watumishi wa Mungu, si manabii, si mitume, msidanganye watu, mtaangukia pua, mtaangukia pua. Mungu hazihakiwi, Mungu hadanganyiki. Upandacho utavuna. Kama huduma yako inakuwa kwa kasi, kwa sababu unadanganya watu, kwa kasi hiyo hiyo ndio utaanguka. Mimi ni mzee sasa, sio sana, lakini nakaribia miaka 40 ya kuhubiri, sio ya kuzaliwa, ya kuhubiri. Nimeona mengi, najua mengi. Huduma yako inakuwa kasi, lakini unajua una ujanja ujanja, basi utaangukia pua. Hubiri kweli, waambie watu mambo ya moyoni, yale ambayo wewe mwenyewe unayaishi. Kama ambavyo wewe upendi kudanganywa, basi nawe usidanganye mwingine. Ni dhambi iliyoje mtu ana mateso amekukimbilia wewe, wewe unamdanganya. Mtu ana shida, amesikia tangazo, njoo utaombea mtumishi wa Bwana nabii na nini, wanakuja, kumbe wewe kule kwenye ofisi zenu kule za kinabii mnatunga uongo na wasaidizi wenu. Mungu hapendi, utaangukia pua. Mtaishi chini ya umri wenu, hamtafika miaka 60 nyinyi. Manabii wote wa uongo huwa hawafiki miaka 60. Walikuwa kule Uganda wengine hawakufika miaka 60. Walikuwa Kenya kule hawakufika miaka 60. Walikuwa kule Nigeria waongo waongo hawakufika miaka 60. Wanakufa wale bado vijana kabisa kabisa. Kwa sababu Mungu hazihakiwi. Mungu hazihakiwi. Hubirini kweli. Semeni ya kweli, semeni ya moyoni. Sema tumewapata sisi, tumewakunja sijui nini. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo, usisubutu. Hubirini injili ile ile ya Yesu. Hakuna anayekataa unabii. Unabii ni Biblia, lakini sio huo kutengeneza. Sio wa kutengeneza huo, wa kuwekea watu mailizi mlangoni, msema naona ilizi, kumbe umeweka mwenyewe. Sina wewe, acheni kabisa. Acheni kabisa. Kwanza mnaharibu injili. Mnaharibu injili. Msifanye hivyo. Nyinyi ni watumishi wa Mungu wazuri tu, wazuri tu. Msimpe shetani nafasi ya kulaumu. Msimpe shetani nafasi ya kulaumu. Kivipi? Kwa kunena ukweli, kwa kuyahubiri unaoyaishi na kuyaamini. Kwa naomba kabisa, napelekea mwishoni mwa mwaka huu, kila mmoja amtumikie mwingine kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa uaminifu. Tutaona baraka nyingi, neema ya Mungu nyingi inatuijilia. Kwa kusema hivyo, sipingi watu. Mimi ni mchungaji, tena baba askofu, tena askofu mkubwa kabisa. Na kila sifa ya kuwaonya vijana, na sifa zote ya kuambia hapana, na sifa zote mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu ya kuambia vijana, watumishi vijana, acheni hivi, usiseme hivi. Wewe kama nani, kama nani, utajua kule. Utajua mimi kama nani. Wewe mzee wako usituingilie. Wewe kama mimi kama nani? Mimi niseme wewe kama nani unanipinga? Mimi niseme wewe kama nani nikushauri acha uongo na unamjibu jibu nani hapa? Usimjibu mimi hata kidogo. Katekeleze nayo kuagiza kule. Labda useme kama nakuzingizia. Lakini kama nasema kwamba hiyo ndio maisha yako, manabii wa uongo. Watumishi wa Mungu, acheni maunabii ya uongo. Acheni kabisa. Acheni kabisa. Na Mungu ataongeza mafuta mengi juu yenu. Katika jina la Yesu aliye hai. Niwatakie kila la heri. Baraka Mungu Baba ikae na sisi sote sasa na hata milele. Amen.
Yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, chuma cha reli.
Walioliwa na palale na nzige na madumadu yanakwenda kurudishwa katika jina la Yesu aliye hai. Yeah.
Chief Mwantembe Anthony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wapo juu kiafya.
Lakini nilimwamini Mungu. Alitokea dada mmoja akanielekeza niangalie kwenye TV Ili niweze kuja kuingia hapa. Toka nilivyoingia mwezi wa 5 katika kanisa hili sijawahi kuwekewa tena dripu.
Wenye magari haya, wenye nyumba sawa, waliokuwa wagumba wamezaa.
Sita, sijawahi kupata mtoto. Nilipofika hapa mzee wa upako ulinipa tu mkono hapo kwenye mlango, ukaniambia unaenda kuzaa na mtoto wa kwanza atakuwa wa kike.
Kila wiki, kila saa, shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako. Mzee wa upako Anthony Lusekelo huendesha ibada za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Lakini pia siku ya Jumamosi, mzee wa upako anatoa huduma ya ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana ili kupata maelekezo ya viwango vya kufunguliwa. Usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali. Mzee wa upako, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Karibu ukutane na mtu huyu wa Mungu na matatizo yako yatakuwa historia, kama ilivyokuwa kwa wengi miaka nenda miaka rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utapanda magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda, au unaweza kuuliza mtu yoyote kwa mzee wa upako na atakuelekeza. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba. Mzee wa upako, Chief Mwantembe.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _tz, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.